Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ni wakati mwingine mzuri kabisa ambapo leo nataka nikuonyeshe au nikujuze jinsi kanisa lilivyojiingiza kwenye Freemason kwa kiasi kikubwa, Freemasons au Illuminati. Mtazamaji, nitakwenda kukujuza kwamba Freemason ni nini, utaijua hapa hapa kupitia channel hii, kwa sababu nitakufundisha mengi ambayo yawezekana wewe hauyajui. Sasa unaweza ukajiuliza Freemason ni nini, lakini kupitia hapa mimi nitakujuza. Ndugu mtazamaji, huu ni wakati wa yale yote maovu yaliyofanyika na yanayoendelea kufanyika kinyume na maagizo ya Mungu. Yanayoendelea kufanyika kinyume na maagizo ya Mungu kufichuliwa sasa. Ukisoma Mathayo 10 mstari wa 26 mpaka 28 utajifunza hapo mtazamaji. Lakini pia anasema mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, Yesu anakupenda na haijalishi upo nchi gani, bara gani, una rangi gani au cheo gani, iwe ni wafalme, maraisi, viongozi na hata wasio na chochote. Siku ya leo nakuletea agizo linalohubiriwa ni Yesu, niueleze ulimwengu wote kuhusu Freemason ndani ya kanisa ili upone na usiangamie. Maana kwa sasa asilimia kubwa kanisa linaongozwa na Freemason. Ulimwenguni mote imebaki asilimia kidogo sana, ila sasa ndiyo mwisho wao. Wengi watajiua kuwa vichaa. Kazi hii anaifanya Yesu mwenyewe na wazee 24 waliopo mbinguni. Hayo yote ninayokueleza ndivyo ilivyo. Sasa nataka nikujuze Freemasons katika kanisa. Huu ni mtandao wa shetani 100%. Shetani anashirikiana na watumishi. Shetani anashirikiana na watumishi waliomuasi Mungu, na ndani yao ipo ile roho ya Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu. Na yaliyompata Yuda Iskarioti yatawapata wote wanachama wa Freemason. Watu wote walio kwenye mtandao huu ni watoto wa shetani na sio Yesu Kristo au Mwenyezi Mungu muumba vyote. Mtandao huu unapojiunga lazima uingie kwenye mtandao wao kupitia Google. Kuna kadi ya usajili na unapojaza taarifa zako, majina, kuna mahali mtandao unakuambia toa damu yako ya kidole. Unaweka kwa computer screen, halafu ndipo jina lako linasajiliwa, na ndani ya huo mtandao ipo roho ya shetani inakuvaa papo hapo. Baada ya kutoa damu yako, alama shetani analamba shetani, au kwa lugha nyingine unampa shetani uhai wako na maisha yako. Baada ya kuwa mwanachama, sasa ndiye anakaa ndani yako, utu wa Mungu unaondoka. Shetani anakaa ndani yako na anaanza kukutumia kuharibu na kuwaua wana wa Mungu kiroho na kimwili. Ukisoma katika Injili ya Mathayo 7 mstari wa 2 mpaka 24 utagundua nini ambacho kimezungumziwa hapo. Hawa ndio manabii wa uongo. Utawatambuaje? Kwa matendo yao. Ingia katika internet utaona na hayo matendo yao ni ya ulimwengu, ya ule mwisho utakapofika. Yesu atawaambia sikujui. Watu hawa hutumiwa na shetani ndani ya kanisa kuwapeleka kuzimu, na watu pasipo kujua wanapelekwa wapi. Watu wote wanaongozwa na mtumishi wa Freemason, hamna hata mmoja anaenda mbinguni. Ufunguke ufahamu wako, Yesu hana ushirika na shetani. Hata wewe unalijua hili. Usiangalie miujiza, kwani hata shetani anayo miujiza. Kumbuka hata Farao alifanya miujiza kupitia waganga akishindana na Mungu, yani na Musa. Tofauti ni kwamba miujiza ya Mungu inaangamiza hata miujiza ya shetani, kama vile nyoka wa Musa alivyowameza nyoka wote wa Farao.
Ukikuta jina la mtu kwenye mtandao, amini kabisa ni ukweli, maana ili jina lisajiliwe kwenye mtandao wa shetani ni lazima utoe damu yako kwa hiari yako mwenyewe. Kinyume na hapo, hata mtu aingize jina lako haliingii. Mkimbie mtumishi wa namna hiyo, ni kwa maabara yote wamejaa. Ni kwa mabara yote yamejaa, Amerika, Europe, Asia, Afrika na mengineyo. Hawa ambao majina yao yapo hawa ndio wale wasaliti wa Yesu. Usikubali kuongozwa na mtumishi aliyemsaliti Yesu. Anakuunganisha na wewe kwenye ulimwengu wa kiroho wa kipepo bila wewe kujua. Tabia zao 100% lazima huwa wanadamu, kutoa makafara, na wengi hufanywa misukule, ila hao huishi maisha ya kuwaibia nyota zenu, na mnashangaa wanakuwa matajiri ghafla, na ni wazinzi, wote. Huo ndio ukweli Yesu aliwaambia, na mimi nakuelezea. Kwa msaada ili utolewe huko, fika kanisani, au unaweza ukafika kanisani na ukaombewa katika kanisa lolote lile, na wewe Mungu atakusaidia. Lakini pia ukitaka kuwajua au kuwatambua hao manabii au hao waliopo katika chama au uongozi wa Freemason, basi mara nyingi lisemwalo lipo na kama halipo laja. Unaweza ukaangalia majina yao kupitia mtandao wa Google au interneti na ukawasachi kwa majina kama unahisi na wasiwasi, lakini maelezo atakayotoka asilimia nyingi yako hivyo ni ya kweli, japo kuna baadhi ya taarifa zingine zinawekwa zinakuwa hazijakamilika, mtazamaji. Basi hivyo ndivyo watu wanavyofanya kazi, na ndivyo kabisa shetani anavyowatumia na kuangamiza kanisa. Na hivyo na watu wengine makanisani, unakuta mchungaji mzuri kabisa au wachungaji wanafanya vizuri, mchungaji anafanya vizuri, lakini kumbe nyuma yake anatumiwa na nguvu za giza ambazo unapokuwa unasali, kama unasali kawaida hauwezi kuona. Ili uweze kutazama katika jicho la kimungu au la kiroho, lazima usali, umuombe Mungu akuonyeshe nini kinachoendelea, la sivyo utaangamia na mwisho wa siku utapotea mpaka mwenyewe ushangae na ushindwe kuelewa nini kinachoendelea. Mtazamaji, ulimwengu huu umekuwa na mambo mengi sana, kwa sababu kila mmoja anatafuta pesa ili apate katika matumizi yake, katika kukidhi mahitaji yake. Na hapo wengi ndio wengi husababisha kwenda kujiunga na ulimwengu wa kishetani au katika mtandao wa kishetani, yani Freemason. Basi nikukumbushe mtazamaji, usisahau kutazama video zingine ambazo zimewekwa hapo nyuma ili kujifunza, na wewe uweze kujifunza na kuja ukafunzika vya kutosha. Na mimi langu jina Amsadati, na nikuage kwa kusema bye bye, lakini nikukumbushe tena usisahau kutazama video zilizowekwa huko nyuma ili na wewe uweze kuelewa na kujifunza nini kinachoendelea, mtazamaji. Basi asante na kwaheri.